Vunje. Nikamwambia lakini kama yani issue kama inashindikana leo itakuja kula kwangu, kwa sababu hatulii. Nikamwambia kama unataka tupendane, urafiki na huyo mama fulani acha. Kweli akaacha. Basi baada ya kuona kwamba ameacha kweli, ushirikiano nikaupata mwezi wa 10, ikafanyaje? Ikatulia. Hasa nilivyoweza kutulia, kuna kitu kimoja ambacho kilitokea ambacho mpaka sasa hivi mimi mpaka huwa ninajuta kwa nini niliweza kufanya hiyo nadhiri na Esther. Hiyo hiyo 2018 mwezi wa nne hivi, yeye alipata safari ya kutaka kwenda kujengea kaburi la mamake, kwa sababu nilikuwa kama nimesahau. Alivyoenda huko Dodoma umamani kwake, maana ndo mama yake alikofia kule, akazikwa kule kule. Sasa alivyoweza kwenda kule, mimi ilibidi nimsubiri, kwa sababu mimi najua yule ni mke na mimi ni mume, kwa lazima nimsubiri. Kweli nikasubiri, akaenda kula, akakaa miezi mitatu, simu haipatikani. Hiyo siku nampigia simu, kumpigia akaniambia mimi sikufahamu. Nilisala, nilipiga simu kwa shangazi yake, nikamwambia yani mimi ndo fulani, mimi nampigia simu ananiambia anifahamu. Mnanidanganya kashaolewa. Kaniambia hajaolewa. Basi baadaye kweli alirudi, alivyorudi ndo safari kama imeendelea, ndo kama simulizi yetu hivi. Basi huo mwezi wa 10 msichana tukawa tumeelewana vizuri, kamwaka kaka amesogezwa bana, tunakaribia 2019, lakini kwa sababu ya mambo mambo na maisha naomba basi tuchukwane 2020. Nikasema yani ni hivi, hii ni moja tu moja. Yani ni tarehe 1 mwezi wa 1 mimi na wewe. Kasema unapenda kutumia kauli za hivyo, nikamwambia yani kama ni 2020 na maana tarehe 1 mwezi wa kwanza nitaishi na wewe. Kaniambia haina shida. Basi mwezi wa 11, mwezi wa 10 nikawa niko na Esther. Mwezi wa 11 2018, yani ndo upendo kama vile yani umeiva, umepikwa na umeiva. Mimi nisiposikia sauti ya Esther yani sielewi, yeye asiposikia ya kwangu hata yeye haelewi, kwa sababu ya imani niliyokuwa nayo kwake. Nilimpenda na nikamheshimu. Basi hata watu waliokuwa wananipenda mimi enzi hizo kijiweni walikuwa na mpaka mimi sijawahi kununua tachi dukani sana, napewa na wanawake kwa sababu ya kazi yangu ya umasta kucha. Zinaingia simu napewa, na yeye namuonyesha hii simu nimepewa, lakini sikai nayo, namtumia nani? Nawatumia madogo nyumbani. Basi sawa, maisha yetu yakaendelea. Mwezi wa 11, mwezi wa 11, wa 12 tukaendeleza, lakini pale kasafari kakwenda Kigoma kakama kama yani roho inaniuma, kwa nini nisiende wapi? Nyumbani. Nikawa nimemwambia naomba niruhusu mwezi wa kwenda, akaniambia uende mwezi wa kwanza. Nikasema nitashukuru sana kama nitaenda. Basi imekaribia sikukuu ya Krismasi, nikaa nimepata oda nyingi za kutengeneza kucha. Basi nikaa nimeenda kwenye mji mmoja hivi, nikaa nimetengeneza watu wengi tu, nilipata hela nzuri. Ile ninarudi kwenye mkesha, nika nimegadi pale kijiweni center pale kwa mabodaboda. Nikaa napiga story na masela. Baadaye nikampigia simu, bana ishafika saa 2. Naomba ule muda wa kwenda kusali kwenye mkesha, wewe twende na wewe ili tukasali wote. Akaniambia haina shida, mimi ngoja nipike pike, nikimaliza takwambia. Kweli mimi kama kawaida yangu waga ni mtu wa maneno machache sana. Kweli nikavumilia mpaka saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Huyu anapika nini huyu? Nikaruka hewani kupiga simu haipokelewi. Basi mpaka saa 6 simu inakuja kupokelewa. Nasikia kelele za Bongo Flava. Kasema, hivi kuna kanisa siku hizi zinapiga hizi nyimbo? Kasema hao wamewasha maredio nyumbani. Lakini mbona kelele ni nyingi na pale nyumbani kwao mimi napafahamu vizuri. Kiukweli simu ilikuja kupokelewa saa 7. Watu wameshatoka kanisani na maana hata barabara na kuna mtu. Nikampigia, bana, wewe umenikalisha hapa.
Sasa una matatizo gani? Kwani upokee simu yangu? Bana, mimi hapa najisikia vibaya, nenda nyumbani. Lakini sauti yake imebadilika. Yaani kama mtu kanywa hivi. Nikasema haya bana, mimi ngoja niende, lakini asili ilivyonibeba, yani nilikasirika, nikaa nimebeba kibegi changu cha rangi. Hata pikipiki sikuchukua, nikaa nimetembea. Kavuta mguu moja mbili moja mbili, kona, nyegezi kona, nyegezi kona. Nikashuka Iseni, pale pale niko natembea, nikavuka Suma. Sehemu moja ndio kwa Mchina, nikakutana na watu watatu. Nimekutana na watu watatu, wale watu wakawa wameniambia dogo simama. Nikaa nimesimama pale. Nilivyosimama wakaniuliza, wewe umetoka wapi huu usiku? Wawili wamevaa makoti makubwa, mwingine amevaa t-shirt mikono mifupi ya fulana, hapo anamzula. Basi nikamwambia mimi nimetoka kazini. Kwa hiyo nilivyotoka kazini kapitia kanisani, kwa hiyo nimekosa usafiri ndio maana natembea. Dogo sisi ni wagambo. Ni wagambo. Kwa kama ni wagambo tunaangalia watu ambao ni vibaka vibaka, ndio maana tunakwambia leta begi. Nikicheki begi lile ni lina rangi na ni mtaji wangu. Hasa kama nitawapa na wakininyang'anyi itakuwaje, na ni watu wote hapa naona kama ni wakubwa kwangu. Sijaji, yani sijaongea kitu chochote, nikapewa kofi moja la shavuni. Ilibidi sasa nikajua kumbe hapa naweza nikaumia. Begi waga lina vikamba, nikafunga. Nilivyofunga simu yangu nikawa nimefanyaje? Nimefungua zipu kidogo nikaidumbukiza mle mle kwenye zile zile rangi begi, kwenye lile lile begi. Basi naona wanatoa vile vilungu. Kuna vilungu ambavyo sana wengi wanatumia, labda ni wagambo, waga wanavyo vinene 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 vifupi. Sasa mimi nimesimama, kile kilungu kinataka kupigwa wapi? Kupigwa kichwani. Kweli ni Mungu mwenyewe nilivyoweza kuhama, yani sikujua yani kile kilichotokea. Ile lungu ikawa imekuja kupigwa wapi? Kwenye goti. Nikadondoka. Nilivyoweza kudondoka, nikaamka ghafla. Nimeamka ghafla, nikakutana na teke la kifua. Nikutana na teke la kifua, nikadondoka tena. Hapo yani sijajipanga, hasa kwenye suruali yangu waga nilikuwa nina mkanda mzito kweli, ule mkanda nikaa nimeufungua. Mfungua nikauvuta, nikaukunja mkononi. Pale basi kabaki ni mashambulizi. Mimi natetea maisha yangu, wao wanataka kunizuru. Kweli katika zile papapa, ina maana niliweza, ina maana ingekuwa kama sina begi ningeweza kuwashinda, lakini nilikuja baadaye kupigwa lungu la kifua, yani nikadondoka nikakata kama moto. Yani nasikia sauti kwa mbali, kumbe ule muda nimedondoka, mabodaboda wawili wakawa wamefika pale, wakawamulika, wakaita mwizi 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 mwizi. Wale watu wakawa wamekimbilia barabara ile kwa Mchina ile ya vumbi inaenda kama Maina. Wale jamaa wakaniambia dogo vipi? Nikamwambia mimi niko safi. Kuna nini? Nikamwambia hao jamaa walitaka kuninyang'anya begi langu na kuna rangi. Kaniambia dogo, sasa unaendaje huu usiku na hujachukua usafiri na ni misimu ya sikukuu? Wakanibeba mpaka maeneo ya nyumbani. Kuna sehemu moja pale Shede kuna mashine, nikaa nimeshukia mashineni, nikaenda nyumbani. Sasa mimi nikafika nalala. Nilivyolala ile saa 11 yani ndo kumekucha, kausingizi katamu. Sasa ile najigeuza tu hivi, nasikia kwamba kwenye shavu langu pameloa. Nikasema mbona mimi toka nianze kuwa mdogo mpaka sasa hivi nimekuwa sijawahi kulala nikadondosha udenda mpaka pakaloana. Kuna nini? Nikaamka nikawasha hata kuwasha hata nikakutana kuna damu. Kuna damu. Sasa ile damu nikatafakari imetoka wapi? Kwenye mdomo kuna damu. Nikasikia maumivu mdomoni sisikii. Basi nikaamka, nikaloweka zile shuka, nikachukua nini? Mswaki. Sasa kwa wanaopiga mswaki asubuhi kuna muda dawa inaweza kukupalia. Ile dawa ilinipalia, yani ni kama nilivyokohoa ilitoka kama yani vinyamanyama vitatu hivi vyeusi, yani damu kama imeganda. Nikasema sasa nimekufa. Basi nilichokifanya nilipiga simu nyumbani. Muda huo huo msichana akawa amenipigia simu na yeye. Nikamwambia mimi naumwa, utakuja kuniponza. Ina maana kukupenda kwangu kutasababisha mimi maisha yangu yawe magumu, yawe mabovu. Jana mimi nimekutana majambazi wakataka kuniua, mpaka sasa hivi ninavyoongea nawe mimi nakohoa damu. Huamini, utazipata taarifa. Nikamkatia simu, Nikaizima na kuizima. Baadaye nilivyo kuiwasha kama nusu saa nikakutana SMS, naomba uende Butimba. Kaambia mimi wewe mara ngapi wewe umeshaona mimi naumwa, mimi naenda hospitali. Mimi sana natumia dawa za kienyeji, nitaenda kununua Mkuyuni. Hasa mzizi ambao nilienda kutafuta pale Mkuyuni sikuupata. Lakini maumivu nikaenda kwa shangazi yake, mimi nikamwambia kikweli uongo dhambi, nilimvulia shati. Nikamwambia angalia kilichonitokea, afu mwenzangu hajali, shangazi mimi nitakuja kufa. Kaniambia shangazi ngoja mimi nitakaa naye nimwambie. Kweli alikaa naye, lakini tetesi katika mtaa jinsi zilivyovuma ni kwamba msichana siku hiyo alikuja amefanyaje, amekunywa. Nikasema iwe isiwe, lazima nifike nyumbani. Kweli kile kifua kiliendelea kuniuma. Mimi nikamwambia yani iwe isiwe, lazima niende Kigoma. Pale mapenzi yani kama vile ameshaanza kufanyaje, kuingia doa. Mimi nilichokifanya nilimuita tu nikamwambia Esa, mimi nahitaji kwenda nyumbani, nitarudi. Nikamuuliza upo tayari niende? Akasema sawa. Hasa katika mazingira ambayo nimelelewa, kuna bibi fulani nilikuwa nampenda, na bibi alikuwa ananipenda kweli. Kwa hivyo vitu vingine, haya maneno yaliyonikuta ni vitu ambavyo nilikuwa nasimuliwa kwamba ili mpendane na mtu zamani, ili ndoa yenu iwe na amani, ili mpendane lazima kuna kiapo cha hivi na hivi. Kwa na mimi nilikuwa naambiwa ni mdogo, yale maneno mimi nikayabeba. Ina maana yule bibi sana aliniambia una kichwa ambacho hakisahau. Hata vimiti miti vile mizizi aliweza kunielekeza. Ninaielewa kwa sababu kuna mtu aliyeteguka mguu, kuna dawa. Kuna mtu anaumwa na kifua, kuna dawa. Kuna anaumwa mgongo, kiuno, sijui UTI, sijui una mweba, sijui vichocho. Hizo dawa ni dawa za kuchanganya na mizizi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ninavifahamu na ninavielewa. Basi pale kukawa kuna kama kadosari. Basi nikamwambia nahitaji kuagana na wewe. Akaja, ilikuwa tarehe 29 hiyo 2018. Akaja tukaagana. Nikamwambia lakini kama kuna kakalama fulani kananinyemelea ka uganga, kwa sababu nakuwa nikiota ndoto za kuweza kumtibu mtu, lakini kweli kila anachokifanya kinakamilika. Lakini sasa katika mazingira yetu sidhani, labda nikuulize wewe kama mke wangu mtarajiwa, upo tayari? Akaniambia Ziggy, naomba uwe mtu wa kawaida, sihitaji uwe mganga wala uwe mtu wa namna gani, nahitaji uwe kama ulivyo. Nikamwambia sawa, haina shida. Nachokuomba, naomba ushirikiano wako, ninaenda nyumbani, utaongea na mama, utaongea na watu wengi, ila naomba usinisaliti. Sawa sawa. Basi mimi nikaenda kujipanga. Tarehe 4 mwezi wa kwanza nikaa nimedumbukia Kigoma, nikaa nimefika kwa mama. Bahati nzuri mama, bahati nzuri na bahati mbaya naweza nikasema hivyo, mama nilimkuta ni mgonjwa. Nilikuwa na miaka 4 siendi nyumbani. Kutoka hiyo 2015 nimetoka nyumbani, na hiyo miaka 2 ambayo nimekutana na Esther sikuweza kwenda nyumbani. Kwa hiyo nilivyofika nyumbani mkuta mama anaumwa kweli, yuko hoi, ananiambia mwanangu, kumbe sifi. Kama umefika sifi. Kweli nimekaa pale nyumbani. Hasa mimi na Esther tumepanga wiki moja. Hasa mama kanimisi na mimi mtoto wa kwanza. Alichoniambia, naomba mwanangu utoke hapa umeoa. Hasa process zilizofanyika, mimi ilibidi niwe nawasiliana na Esther hata mbele ya mama. Kweli mama akawa anaongea na Esther, anaongea na Esther, na mimi kusudi ili mama niruhusu nikaanza kufanya zile kazi ngumu kwa sababu nilikuwa nishazisahau. Ina maana kulima nilikuwa nalima damu, yani ina maana mikono inapasuka, damu zinatiririka, ili mama apate ule uchungu wa kuniruhusu kurudi. Wiki nataka kwenda kukata tiketi, mama ananiambia nenda kakate uone. Ilibidi nimtumie Esther tena. Esther ndo akawa ananiombea kwa mama. Shangazi yake akaingilia, akaongea na mama kiutu uzima, akasema basi sawa, mimi namruhusu aje. Kweli nilikata tiketi, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa pili ndio nilivyotoka Kigoma kurudi Mwanza. Pale kuna zawadi ambazo yeye alizitaka msichana. Na mama kuna zawadi alinipa nimpelekee. Kwa sababu kwetu kisema umetoka Kigoma bila miogo, bila mgebuka, bila ugali wa muhogo hujatoka nyumbani na mawese. Kwa hivyo vitu alividai. Mimi niliweza kubeba, nilinunua dumu kwa sababu dumu kule kwetu ni shilingi 10,000. Nilinunua dumu la lita 5, nikanunua na migebuka na mama mwingine aliongezea hela, nikawa nimenunua na huo unga wa ugali wa muhogo, nikawa nimeweka kwenye kibegi nikamletea. Sasa kumbe msichana pale kashaanza kubadilika, mimi kitu ambacho sikijui. Viwanja nilivisikia kwamba ni mtu ambaye sasa hivi hata pombe anakunywa. Nilisikia lakini sikuweza kufanyaje? Sikuweza kulitafasiri kwamba ni la ukweli kwa sababu sijawahi kuona na sijawahi ila nayasikia tu. Lakini nikamuuliza shangazi yake, akaniambia mimi dada yake ana dada yake ambaye anaitwa Matrona, aliniambia kwamba amemkuta amelewa, alirudi nyumbani na maana usiku amelewa. Ningesema kumbe ni kweli. Ningesema shangazi, sasa hapa kumbe hapa mimi nahisi kitakachonikuta kitakuwa kikubwa. Basi mimi nikaanza kujiweka wazi kwa ndugu zake, wamwambie kwamba ninampenda na nahitaji kuishi na yeye. Kuna mdada mmoja ambaye ni dada yake, sijajua ni dada yake tu, ni dada yake kiuko au ni dada kikabila, anaitwa Mama Getu. Alikuwa anaishi pale pale kijiweni. Yule mama nilimface nikamwambia, mimi naomba unisaidie kukaa na mdogo wako. Mimi nampenda kuliko kitu chochote. Nimeacha vitu vingi ila nahitaji kumshika yeye na yeye anishike. Basi yule dada akaniambia basi mimi nitakaa naye, yule ni mdogo wangu, haina shida. Basi sana pale akaongea naye Esther, akaniambia bana nimeongea naye haina shida. Sasa mimi nikimwambia tuonane, msichana anakwepa. Siku moja niko kijiweni pale nikampigia simu. Niko Mwanza. Uko Mwanza umekuja lini? Wewe sina kupigia simu zangu upokei. Akaniambia umeshafika yeye. Siamini. Ili niamini uko wapi? Niko kwenye bamzi hapa kijiweni. Kuna pub moja inaitwa kwa Peshi. Nikaa nimefika pale, nimekaa, akaja. Bahati nzuri rafiki yangu anaitwa Lasi akawa amekufika na yeye, tukasimama naye pale, akawa msichana amekuja. Yaani kitendo cha kutokea, mazingira niliyomwacha na vile alivyo tofauti. Umbo limeongezeka. Limeongezeka, kala yake imeongezeka. Alikuwa ana uwezo kuvaa suruali, amevaa na anatembea. Nilijiuliza maswali mengi sana, sikuweza kupata jibu. Basi muda huo mimi nikaongea naye, tulikuwa tumepanda pikipiki ya rafiki yangu, tukawa tumeenda. Lakini muda huo kabla ya kuondoka, alikuwepo binti moja alikuwa ana date na rafiki yangu ambaye ni Frenki, na huyo mwanamke ni wapo hapo kijiweni. Siwezi kumtaja jina kwa sababu ni mtu maarufu sana hapo kijiweni, ila nitaongea tu kwamba kitu gani kilichotokea. Alimuomba rafiki yangu hela, naomba hela, akamwambia kafuate pale kwenye pikipiki, akavuka upande wa pili, si tuko upande. Na maana yule msichana tulisalimiana naye, akawa ameenda. Yule msichana alisema, kumbe ndio demu wake na fulani, akacheka akaondoka. Sasa huyo msichana katika historia yangu ya maisha nitakuja kuzungumzia wakati mwingine kwa sababu na visanga vizito sana. Kinachokiongelea tu ni kifupi kwa sababu ya mapenzi yangu mimi na nani na Esther. Sawa, muda ule tulivyoonana na Esther ndo mara yangu ya mwisho. Nikampigia simu, nahitaji kuletea zawadi za mama. Akaniambia utakuja saa 12. Saa 12 ile nikaja, nikasimama sehemu, akaniambia ngoja, kaagizagiza kaingie, si unajua mtaa wetu na wenyewe maneno. Nikasema haina noma. Mimi nimevumilia saa moja ile, akaniambia nenda sehemu fulani hivi, kuna sehemu kuna bondeni pale. Kwa bondeni kama unaenda Nganza, kuna sehemu kuna bonde pale. Nikaa nimeenda sehemu moja kuna limkuyu, nikaa nimekaa. Nimekaa mpaka saa 2. Piga simu apokei, piga simu apokei, piga simu apokei. Sasa nikasema huyu msichana hivi ananichukuliaje mimi? Basi ilibidi nirudi, nimerudi nikakutana kuna kama sio walikuwa ni wanachuo maeneo ya Mwembeni.
Nikasema dada zangu samahanini, haya ni mawese na hizi ni migebuka na huu ni unga wa muogo. Hizi ni zawadi nilikuwa namletea mtu wangu mimi. Sasa kagai, yani ni kama vile kanikwepa kidesign, naombeni mchukue. Nikasema kaka wewe mchawi nini? Nikamwambia sikiliza dada, kama hutaki nenda, tawapa watu wengine ambao wanaweza kufanyaje. Mdada mmoja kama niangalia akasema we nasikiaga mgebuka mgebuka, leta ni uone. Nikautoa nikampa. Yule msichana akaonja akasema kaka asante, nipe na namba yako. Nikamgea namba yake akasepa na vile vitu akawa amechukua. Kiukweli toka muda huo Esther alinichenga. Kila nilichokuwa nikikiongea hakukielewa. Siku moja nimelala ndani, ndoto niliweza kuota, ina maana niliota nafanya tendo la ndoa na yeye mpaka nikamaliza. Hasa katika kule kujigeuza nikasema hii issue iko live hii. Ina maana hapa msichana kanisaliti. Na kama kanisaliti siwezi kumshika tena kwa sababu atakuwa ameonja. Takachokiwahi ni kuvunja tu lile agano. Basi nilichokifanya pale, nikimpigia tukutane, naenda mpaka kijiweni pale, bondeni pale na kawe. Hatokei msichana, naamua kurudi. Ilibidi nianze kuyaweka kwa ndugu zake, wakakaa naye. Ilibidi mamake mmoja, mamake nitamtaja kwa sababu ni mamake mlezi ambaye alibaki kama mamake mzazi, kwa sababu Esther alifiwa na mamake, na yule mama ni kama mlezi, na yule mama ni mteja wangu wa kucha, anaitwa Mama Kevi, maeneo ya Bondeni. Basi yule mama akawa baada ya vitendo vya msichana kukisiri, aliweza kumuuliza. Wakaitana dada zake wawili, kwa sababu alizaliwa tumboni ni watatu. Kuna dadake mmoja ameshaolewa anaitwa Mama Jaki, na yeye ndo wa mwisho, na dadake wa katikati ambaye ni Matrona. Kwa hiyo sasa kilichokuja kufata, wakamkalisha chini, wakaongea naye yale maswala ambayo anakuja amekunywa, maswala ambayo hatulii, yani maswala yale ya kuzurura zurura. Wakagusia na swala langu kwamba kuna mtu anaitwa Zigi, ni mtu wako eh. Sasa basi kuna lengo lipi? Mimi nilishaachana naye, sitaki hata kumsikia, hutaki hata kumsikia yeye, lakini una mkataba na yeye. Huo mkataba ulionao ndugu yangu ni mkubwa, kwa sababu Zigi mimi kashaniambia kila kitu, umebadilika, hutaki kumsikia. Kama ulikuwa huwezi kumpenda mtoto wa watu, ungeweza kukataa kutengeneza ile maagano, lakini hilo agano huwezi ukaligeuza. Mimi tunachokisema niachane naye, baada ya kuachana naye nifanyeje? Nifanye maisha yangu na yeye afanye maisha yake, haina shida. Basi inatakiwa ukavunje nini? Agano. Ukishavunja agano haina noma, wewe utafanya maisha yako na yeye atafanya maisha yake. Basi Esther akawa amesema basi sawa. Na mamake ambaye kwangu mimi kipenda kumuita kama mama mkwe wangu aliweza kufanyaje? Aliweza kunipigia simu akaniambia, nikasema mama nitashukuru sana kama tutavunja kwa sababu nifanye maisha yangu mengine. Lile agano acha lianze kunipeleka. Bila kupiga simu ya Esther hamna kulala, na simu yangu hapokei. Sana ni mtu wa kulia, sana ni beki nacheza na ndugu yake. Leo nikienda kwa shangazi yake, kesho kwa mamake, kwa mamake huyo mlezi. Nikitoka kwa mamake mlezi ni kwa dadake, kwa dadake, kwa dadake mwingine ambaye ameolewa, yuko wapi? Yuko Buhongwa. Maeneo ya na penye panaitwa kama bondeni hivi. Kwenye mlima wa kuelekea Buhongwa kabisa kule. Hasa nilichokifanya mimi, yule dada nikawa nimemwambia kila kitu, akasema nitamwambia mdogo wangu yule ili tujue tutalifanyaje. Ningesema hata kama anitaki, yani aniache, ila tuvunje agano, kwa sababu kesho na kesho kutwa nahisi mtakuja kufanyaje? Kunisumbua. Mimi hilo swala kwa sababu kanisaliti yeye, ina maana yeye ndo ameanza kunisaliti. Nina uhuru wa kuoa kila mwanamke, ila siwezi kukaa kwenye mahusiano. Ina maana nitakuwa naoa naacha. Ili nisiachane, lazima tuvunje mkataba tulioweka. Basi pale mimi mama akaendelea, bana naomba niongee na Esther sana, namtumia SMS, Esther mama nahitaji kuongea na wewe. Hajibu SMS wala cha nini. Basi hiyo siku ilibidi nirudi kwa dada yake, ilikuwepo mwezi wa 3.
2019. Nimeenda kwa dadake nikamwambia, akasema ngoja kwa kuwa leo ni Jumapili nitamuita. Wakakutana huko kwenye maisha yao, akawa amemkokota mpaka nyumbani akanitumia, Ziggy uko wapi? Niko Nganza. Upo Nganza basi njoo. Maana muda huo kazi baadaye, baada ya kupata visenti kidogo, nilihamia ofisi yangu ya kupakia rangi kwa lemba wa dada, nilihamishia Nganza barabara ya vumbi. Kwa hiyo kutoka Nganza kanisani pale na bondeni hapa kijiweni ni karibu kwa masista. Kwa hiyo nilitumia kama dakika ngapi tu, nilikimbia nikaja, nikaa nimekaa na yule msichana. Sana tu sikuongea kitu chochote tofauti na kumlilia. Kaambia umeshaniharibia maisha yangu. Sasa hivi ningekuwa na hatua kubwa, rafiki zangu sasa hivi wana pikipiki mbili mbili na wana mijengo ya maana. Mimi bado nimekomana nini? Na tanuru. Kwa hiyo unachokiomba naomba nisaidie kitu kimoja. Kama unajua haunitaki, nahitaji tuvunje agano. Akasema mimi tu mbona nakupenda. Nikasema najua kinachokuja kunikuta ni kitu kikubwa, ndio maana nang'ang'ania tuvunje. Akasema mimi nakupenda, nimebadilika sasa hivi, sitokuumiza tena. Sasa sinajua mimi kwa sababu ndoto yangu mimi ni kumpata sio kumkosa. Nikaliamini. Nilivyoliamini kumbe ni yani ni kama vile nimejitunzia ajali. Msichana pale viutoka alinitumia bonge la SMS ambalo yani sikuwezi kuamini, siamini kama ni akili yake tu au kuna namna nyingine. Aliniambia koma kufuatilia ndugu zangu, mtu mzima ambaye hujielewi, una akili, unafuatilia ndugu zangu ili iweje? Kama wewe ni mwanaume pambana kivyako, usipambane kwa nani? Kwa ndugu zangu. Sasa mimi nikafikia kumbe kwa ndugu zake mimi labda nilienda labda kama wale ambao wana maisha kidogo, ambao wako kwenye ndoa, wanajua muoaji na ambaye sio muoaji, wanakaa vipi kwenye mahusiano. Basi alivyoweza kunitukana hivyo, kiukweli sikuweza kumfuatilia ndugu yake kwa aina yoyote. Ila nilienda kwa dada yake huko Buhongwa nikamwambia ndugu yake katukana hivi na hivi. Kwa hiyo ni kama nimekuja hapa, nimekuja kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho. Kesho na kesho kutwa ataolewa, atatafuta mtoto na hatopatikana. Ili apate mtoto azane na mimi. Na mimi nachokipambana ni kuvunja ili agano. Tuvunje tu agano kila mtu afanye maisha yake. Dada mtu akasema nitaongea naye. Alivyoongea naye hakuna jibu alilopewa. Sana tu niko Bunda. Na mimi msichana nikaendelea kufanya kumkazia. Nilivyoweza kumkazia na mimi sasa nikabidi nikasinga anza kumtolea shiti, nikawa naanza kumtukana. Baada ya kumtukana, kumtukana matusi mabaya, ile sana kumtukana kwangu ni kumwambia ukweli. Kama kweli wewe ni mwanamke unajua kweli unitaki mimi, kwa nini unaendelea kung'ang'ania kiapo changu? Kwa nini tusivunje tu mimi nikafanya maisha yangu na ukafanya maisha yako mengine? Mimi sasa hivi nataka kuoa bana. Basi yeye alichokifanya, basi Jumapili. Jumapili kipangwa hatokei. Kila ikipangwa hatokei. Kila kipangwa mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6. Nikampigia simu nikamwambia, we msichana sikiliza. Hujajua tu bado kuna kitu ambacho kinanilinda mimi na wewe? Akasema sijui. Toka kila siku tunaongea kuhusu kiapo tuvunje. Tunasema tuvunje, hiyo siku wewe unasahau, hautokei. Unajua ni nini kinachosababisha hiyo hali? Anasema mimi sifahamu. Nikasema asili ya kwenu ilikubali mimi niwe mkwe, na wewe unataka kukwepa kwa sababu umeshaonja vya duniani. Nimeonja nini? Esther, ulinisaliti. Na ulinisaliti kwa kulala na mwanaume mwingine. Kwa kuona mimi nimeongea na wewe kwa muda wote huo bila kufanya chochote na wewe. Kwa hiyo najua kama nakumbuka nilikwambia ina maana mimi nitakuwa chachu baada ya wewe kukutana na mwanaume mwingine, utamuona ni mzuri zaidi ya mimi. Lakini baadaye ile hali itakapoweza kuisha, utakumbuka ulikopoteza na Ziggy utaweza kunikuta nikiwa peke yangu. Kwa unachokuomba, naomba tuvunje. Jumapili nakuja. Nikasema Jumapili yani mimi sitaki ukanyage kwangu tena, nahitaji uniambie nikukute wapi, maana nimechoka. Kaniambia njoo bondeni. Jumapili kafika, mimi nikakamata pikipiki bondeni. Nilikaa kuanzia saa 6 mpaka saa 12 niko darajani pale bondeni, msichana kutokea. Basi sana nilichoweza kufanya, nilipiga simu nyumbani. Niliweza kupiga nyumbani, nikaa nimeongea na wakubwa.
Yule mkubwa akawa.